Mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la. Nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye, wala hataharibu mazao ya ardhi yenu, wala mzabibu wenu hautapukutisha matunda yake kabla ya wakati wake. Katika shamba, asema Bwana wa majeshi. Na mataifa yote yatawaita ni heri, na kuwa nchi ya kupendeza sana. Asema Bwana, asema Bwana, asema Bwana wa majeshi. Leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu. Mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi.
Haleluya. Kwa hivyo ndugu zangu, naomba tufunge macho ili tumpatie nafasi mtumishi wa Mungu mapema. Baba, nakuja mbele zako Mungu wa mwanzilishi uliyetukusanya Bwana asubuhi ya leo, nikiwa na uhakika Bwana uko tayari kuzungumza na roho zetu Bwana, nasi wewe Mungu tuko tayari mwana wa Mungu kumpokea mtumishi wako Bwana kwa ajili ya maisha yetu Baba uliyoyaona Bwana. Bado tungali na upungufu katika maishani mwetu Bwana, ndio posa umeona Jumapili ya leo Bwana kutuleta na kutukusanya Bwana, nikiwa na uhakika mwana wa Mungu unaenda kutufungua Bwana, unaenda kutuokoa Bwana, unaenda kutuponya Bwana katika ujumbe Mungu uliotayarisha kwa ajili ya maishani mwetu Baba. Asante Mungu wa mwanzilishi, nikiamini kwamba Bwana uko pamoja nasi mwana wa Mungu. Nafungua Bwana ibada hii mikononi mwako asubuhi ya leo nikiwa na hakika Bwana uko pamoja nasi. Ni kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu tumeomba. Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu. Karibu mtumishi wa Mungu, tuhudumie kwa yale Bwana aliyokupa kwa ajili yetu. Karibu sana Baba.
Bwana wapendwa,
Amen. Amen.
Mithali 3:9.
Proverbs chapter 3, verse 9.
Mheshimu Bwana kwa mali yako na kwa malimbuko ya mazao yako yote, ndipo ghala zako zitakapojazwa kwa wingi na mashinikizo yako yatafurika divai mpya.
Honor the Lord thy God with thy substance and with the first fruits of all thine increase. So shall thy barns be filled with plenty, and thy presses shall burst out with new wine.
Wengine wana baraka
Some have blessings,
na wengine dunia Mungu amewapa mali,
and others have been given riches on this earth.
hata wanajua wana mali,
But they know they have lots of wealth,
lakini jifanya wana mali.
but they pretend to have no wealth at all.
Sasa huko ni kukosa heshima
But that is lack of honor then.
na hutajazwa.
And you won't be filled.
Badala ya kujazwa unapungukiwa.
Instead of being filled, there'll be a deficiency for you.
Tena unaweza kufilisika kabisa,
You can even become very bankrupt indeed.
hata ukaambiwa huyu alikuwa na mali huyu.
Until it will be said, this man had wealth.
Maana hukuheshimu Bwana.
Because you didn't honor the Lord.
Unaheshimu watu wako na wewe mwenyewe.
You've honored your people and yourself.
La kufanya, heshimuni Bwana jamani.
The only thing to do is for you to honor the Lord.
Ndipo inasema, ndipo
That's when it says, that's when
ghala,
your barns,
kuonyesha we mwenyewe una magala.
showing that you have barns.
Inasema ghala zako zitajazwa kwa wingi.
It says your barns will be filled with plenty.
Sasa ghala zenu zitajazwa kwa wingi,
Now your barns are already filled.
lakini ukila ni dukani, chochote ni dukani.
But when you eat, you got to go to the shop. Whatever it is, you must get it from the shop.
Wana mishahara, wanafanya kazi,
They have salaries, they're working.
lakini ikifika mwisho wa mwezi hawana kitu, ni mikopo mitupu.
But then by the end of the month, they don't have anything. They only have loans.
Amekopa hata matatu, amekopa pikipiki, nyumba ataka kulipa, moto, gharama nyingi.
They borrowed even matatu fares. They borrowed motorcycles. The house has to be paid, rent for, and electricity, and so many other costs.
Mtu kama haheshimu Bwana.
If one doesn't honor the Lord.
Umetubu dhambi nyingi, lakini heshimu Bwana na mali yako.
You repented so many sins, but you should honor the Lord with your wealth.
Ukikosa heshima huna kitu.
If you don't have any honor, then you don't have anything.
Mungu waheshimu wale wanaoheshimu.
God honors those who honor him.
Hata watu wa kweli kijeuri kijeuri tu.
Even if you give up, but rudely.
Hapa kuna shida gani?
What problem do you have here?
Unatoa 100,000, milioni ni ya kazi zako.
You give out 100,000 shillings, and the million is for your works.
Unatoa nusu milioni, milioni 2 ni za kazi zako.
You give out half a million, but 2 million shillings will be for your works.
Bado Mungu anakuangalia wewe, undugu na dada ambaye heshima huna kwa Mungu.
Then God is still looking at you, that you're a brother and sister who doesn't have any honor at all.
Sasa umheshimu Mungu kwa nini?
Then why don't you honor God?
Kutoka Januari wewe huna mtu anakutibu,
From January, there's nobody who treats you.
ni Mungu anakushughulikia hali ya juu sana.
It's God who attends to your health very highly indeed.
Hujalazwa mahali popote.
You've not been admitted to any hospital anywhere.
Umheshimu huyu Mungu kwa nini?
Why don't you honor this God then?
Wewe wataka nini?
What do you want?
Wataka mashaka?
Do you want problems?
Ama watu wananiambia kule Amerika kumeingia ugonjwa,
Amazon told me there's a disease that has attacked America.
sijui kila asubuhi,
I don't know if it's every morning,
kila Jumatatu asubuhi
every Monday morning,
watu wanaamka kwenda kazini, wengine wanakufa kwa sababu yao kazi yote afanyayo anashutuka, kazi zote nifanyazo sina kitu napata,
when people wake up to go to their jobs, some are dying because all the work that he does, he's shocked by finding he has nothing he has saved for all the works he does.
madeni yamejaa, mashaka yamejaa.
He has so many debts, has so many problems.
Sasa naenda kufanya nini mimi?
Then what am I going there for?
Haoni faida ya kazi zake, hata haoni faida ya pesa zake, hata haoni faida ya maisha yake, anashutuka.
He doesn't see the benefit of all his works. He doesn't see any benefit for his money. He doesn't see even the benefit for his own life. He's shocked.
Wengine wanakufa haraka haraka namna hiyo.
That's why certain people die very quickly like this.
Hivi umetulia, watoto wamefunga shule,
Right now you've settled down because children have closed the school, but
moyo uko hivi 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 hivi, uko moyo uko mbio. Sasa Christmas, watoto, kila mtoto anataka kiatu cha hali ya juu.
now you are wanted now to buy pairs of shoes and very high type of dresses for your children.
Mmoja juzi ananifuata asema, nimeona kiatu huko town, mchungaji, nikakipenda sana, 3,000.
One followed me the other day and said, I've seen a pair of shoes in town, Pastor. I've loved it very much. It costs 3,000 shillings.
Na mtoto mdogo kazi hana,
The small child who doesn't have even a job.
kiatu cha 3,000.
You want a pair of shoes for 5,000 shillings?
Suti bado,
He hasn't got the suit yet.
ni mguu tu, ta soksi bado,
It's just for his feet without even the socks.
na rangi bado.
And not yet with the polish.
Awe nacho tu cha 3,000 akiwekea hapa Christmas, wenzake
He wants to be wearing that pair of shoes during Christmas. Yeah, that will cost him 3,000 shillings.
wamwambie namna hiyo. Hizo 3,000 wewe baba, wewe mama hunazo, hata moja huna.
But you as the father or mother, you don't have that money. You don't have even 1,000.
Ukiwa na watoto kama hawa wawili watatu, kila mtu ataka 3,000.
If you have 2 or 3 of these children, each one of them wanting 3,000 shillings,
Hao na watano sita wanataka 3,000.
and maybe you have 5 or 6 of them who need 3,000 shillings each.
Na si mchezo nataka,
That's not a joke. He wants it.
utakuwa mzima kweli wewe?
Will you be all right?
Mchele kando, chapati kando, kitunguu kando, damu tusi kando,
Rice aside, and chapati aside, the onions aside, and the curry powder aside.
vile vigongo vigongo vijiti vinaitwaje, mdalasini na pilipili manga bado.
Those are the spices. You haven't brought them yet.
Wanataka viatu vya 3,000 3,000 kila mmoja.
They want shoes costing 3,000 shillings a pair for each one of them.
Sadaka hana haja na sadaka, saka yako hana haja yeye.
He does not need to know anything about your alms or your tithe. He doesn't need it.
Utaweza maneno mengi, nitoe wapi?
They'll start writing and say, where do I get this money from?
Unatafuta mtu akuibie.
You want this man to steal from you?
Maana anaona kitu, hata anaambie mimi nataka 3,000, anajua ni
Because he's seeing something. For him to tell me that I need 3,000 shillings, he knows that I've got that money.
siwezi kuzikosa.
I cannot miss that money.
Hana hii suti nimebarikiwa na ndugu,
And I was blessed this suit by a brother
bila shilingi ndani, iko ndani.
without any shilling in it.
Lakini anionaye anasema we pale ziko bwana.
But whoever sees me says there's money there.
Yule mzee bwana kwambie,
Let me tell you the truth, that old man
na noti Kenya hii tena.
has so much money in this Kenya.
Ni mmoja wapo.
He's one of them.
Nimebarikiwa na wandugu, ndugu mmoja akasema.
I've just been blessed by a certain brother here, just one.
Haya wataka kuniua.
And he wants to kill me.
Ukisema nikuombee nitakuombea.
If you ask me to pray for you, I'll do that.
Mungu akupe kama mimi alivyonipa.
For God to give you the way he gave me.
Lakini mkimheshimu Mungu, haya yote tunayoyataka ya si kitu.
But if you honor God, all these things we need are nothing.
Si kitu vijana, si kitu wasichana, si kitu wamama.
It's nothing to you, young man, nothing to you, girl, nothing to you, ladies.
Ghala zako za kila aina zitajazwa kwa wingi.
Every type of barns you have will be filled with plenty.
Kila hitaji lako Mungu atakupigania.
And God will fight for each of your needs.
Je, una wingi au una uchache?
Now, do you have plenty or do you have a deficiency?
Kama una uchache, umepungua neno heshima.
If you have a deficiency, what is lacking from you is this thing, honor.
Una maneno mengi mahali pa heshima.
You say so many things at a place where you should honor.
Unaweza kutuheshimu sisi, lakini Bwana humheshimu.
You can honor us, but you don't honor the Lord.
Hata mimi naweza kunipa kitu cha maana kuliko Bwana.
You can give me a more important thing than to the Lord.
Mungu anarudi kwako leo, mheshimu Bwana.
Now God is coming to you today saying, honor the Lord, and
Tena anataja mali yako.
I'm mentioning your wealth.
Mali haina neno.
The wealth is all right.
Haya haijui Bwana.
That one doesn't know the Lord.
Anayejua Bwana ni wewe.
It's you who knows the Lord.
Kila ambacho Mungu anataka umheshimu nacho unakiacha nyumbani.
Whatever God wants you to honor him with, you've left it at home.
Unafungulia makampuni.
You start many companies with it.
Utafungua, utajaribu mwaka ta mwaka kuna kampuni unafungua.
You'll try year in, year out without starting any company at all.
Utaweza.
You won't make it.
Hata ukazifungua zitajazwa na nani?
Even if you start them, who will manage them?
Wamejaribu hapa kufungua makampuni ya mashamba, wamama hawa
They try to start them here. Companies with farms. These ladies here,
wamekutana hapa kila siku, chama cha mama cha mashamba,
they have been meeting here every day. They say this is for ladies, farms.
wamefilisika ili hakuna.
They are now very, very bankrupt indeed.
Wamelima huko mahindi, sijui ni wapi huko,
They cultivated maize there, it's all been eaten by animals.
yameliwa fu, Wasomali kutia ng'ombe zao.
The Somalis put in their cattle in their farms.
Najua litoke huko na liende huko, wafanye nini?
And the sun will come from the east to the west. What will they do?
Kila wakifungua kachama kanakufa.
Every time they start a certain society, it dies.
Kila wakikutana fungua kachama kao kanakufa.
Whenever they meet and start their union, it dies.
Maana Mungu anajua mtapata gala,
Because God knows you'll get burns.
mwe na magala yenu, lakini hamna heshima.
You'll have your burns. But you don't have any honor.
Mnanipata hapo wazee?
You get me there? My elders, you get it there.
Huu masikini,
Now this poverty,
missionary alisema usipokusudia neno
Michelle said, if you're not determined for a thing to get out of you,
litoke kwako, utakaa nalo mpaka ufe nalo.
you'll stay with that type of thing until you die with it.
Mpaka ukusudie ndio mwanga uje,
Because if you get determined, that's when the light will come to you.
mwanga uje kwako.
The light will come to you.
Amen.
Amen.
Mheshimu Bwana kwa mali yako.
Honor the Lord with your wealth.
Zakayo akaja mkutano wa Bwana Yesu,
Zacchaeus attended the meeting of the Lord Jesus.
akamheshimu Bwana.
He honored the Lord.
Akasema nusu,
He said, half,
mimi nitamheshimu Bwana kwa nusu ya mali yangu,
I'll honor the Lord with a half of my wealth,
na niliyowanyang'anya nitawaregeshea.
and I'll return to those whom I robbed from.
Huyu ndugu alirudi nyumbani ni mwongofu kabisa kwa kazi hizo tu.
His brother went back home, was very saved indeed because of those works.
Ni mwizi, ni mnyang'anyi, analana, anazini na wake za watu hivi hivi.
He was a thief, he was a robber, he was cursed, he was committing adultery with other people's wives.
Lakini kuamua utumishi tu,
But when he decided to serve,
kumheshimu Mungu na mali yake
honoring God with his wealth
na kulipa waliowanyang'anya,
and to pay those he robbed from,
Yesu mwenyewe akampitisha.
Jesus himself made him pass.
Akasema huyu Zakayo kutoka leo wokovu huko nyumbani mwake.
He said, from today, salvation is in the house of Zacchaeus.
Nyumba yake si ya mapepo tena, ni wokovu tu.
His house is not for devils anymore. It is for salvation now because of that work.
Kwa hiyo kazi, nami nakukaribisha kwa hiyo kazi.
And I'm welcoming you to that work.
Huteseki bure.
You don't suffer for nothing.
Kuna mahala Mungu alikwambia heshimu na mali yako, kakataa.
There's a place that God told you to honor with your wealth and you refused.
Ukaenda ukajiheshimu wewe.
Then you went home and honored yourself.
Wengine ulienda kula nini mimi sijui.
I don't know what you went to eat. I don't know.
Lakini ukirudi kumheshimu Bwana na mali yako,
But if you return to honor the Lord with your wealth,
ahadi ni hii ambayo imewekwa pale.
the promise has already been kept there
Ghala zako zitajazwa kwa wingi.
that your barns will be filled with plenty.
Amen.
Amen.
Tusomee tena ndugu.
Pray for us again, brother.
Nataka mwende mkafungue maghala
I want you to go and open up your barns.
na mjaribu hili neno muone Mungu vile atafanya.
And you try this thing and see what God will do to you.
Hutachukua simiti kwa Muhindi, hutachukua misumari kwa Muhindi, hutachukua chakula kwa Wahindi, kwa mtu yoyote, kwa sababu mtakuwa mna maghala zenu.
You won't take any cement from an Indian. You won't take any nail from any Indian. You won't take any food from the Indians, from any other person. Because you'll have your own barns.
Mheshimu Bwana kwa mali yako na kwa malimbuko ya mazao yako yote, ndipo ghala zako zitakapojazwa kwa wingi na mashinikizo yako yatafurika divai mpya.
Honor the Lord with thy substance and with the first fruits of all thine increase. So shall thy barns be filled with plenty, and thy presses shall burst out with new wine.
Amen.
Amen.
Mungu akisema hapa fata, aliliweka ni langu ni lako, fata.
What God says here, you follow it. He kept it for me and for you too. Just follow it.
Chochote ulicho nacho fanya heshima, sadaka ya heshima, zaka ya heshima, heshima.
Whatever you have, just honor. Some honorable alms, honorable tithe, honoring.
Gari iko hapa, unaweza ukaenda ukatembelea, umeomba.
What are vehicles here? You can go and visit those people, places.
Tunasikia kukusaidia.
We shall feel like helping you.
We ni ndugu, we ni dada, mafuta huna.
Your brother, maybe you're a sister, but you don't have the fuel for it.
Na huyu ndugu, nataka nikimbie mahala hapa mara moja.
And this brother, let me just run to a certain place here just once.
Oh, haya ndugu, mpelekeni huyu.
Okay. Okay, brother, take him there.
Nila hapa, mafuta huna, hatukutie taksi.
There's this place, you don't have the fuel for it. Okay, let's get a taxi for you.
Taksi ndio hiyo.
Here's a taxi.
Wajua kuingia tu, mafuta huna.
You know only to enter, you don't have anything about fuel. What?
Upelekwe mahali popote na kuregeshwa.
To be taken to any place and be returned here.
Ni sisi tubambanye tulipe huyo dereva.
It's for us to make sure that we pay the driver.
Huyo ni wakupelekwa tu, nimefika salama na kazi imekuwa nzuri.
It's just to be taken there. If you reach there very safely and the work was done very well.
Sasa ikiwa hata hiyo taksi au pikipiki hii inakushinda kulipa, tena wataka mbinguni.
Now, if even the taxi or maybe a motorcycle, it defeats you to pay and you want to go to heaven,
Ungele una kilomita nyingi hapa.
you still have so many kilometers ahead of you.
Neno hili kushughulikiwa.
Now, this being attended to.
Anayeshughulikiwa ni yule ambaye tumemweka mochari kule.
Whoever is to be attended to is that one whom we have kept in the mortuary.
Tubambanye bambanye nga wiki mbili, tutamsika vipi na tutamweka vipi?
Then we improvise certain things and live for 2 weeks. How we shall bury that person and where we shall keep him.
Lakini ndugu anayepiga makofi hapa naye anashughulikiwa.
But the brother is clapping his hands here wants to be taken care of also.
Huyu ni maiti anayetembea huyu.
And now this one is a walking corpse.
Wapenda usipende, umaiti unayetembea.
Whether you like it or not, we are a walking corpse.
Tuko pamoja?
Are you together?
Anayetembea.
A walking corpse.
Ndio wengine wamenyolewa vipara tayari.
That's why other people have been shaved clean already.
Wengine, sisemi wewe jamani, nasema wengine.
Some, I'm not talking about you, dear, I'm saying some of them.
Weza kusema tumekuona wewe.
You can say we've seen you.
Wengine ta wengine hawako hapa kanisani, wako huko nje.
Now we're talking of others, some of whom are not in the church.
Wamenyolewa vipara tayari.
They are outside there, but they have already been shaved clean.
Maiti anayetembea
The walking corpse.
ana hasara, hata fadhali yule ambaye anangojwa kule kule,
He has more losses than that one who's already in the mortuary.
lakini anayetembea tena anasema Bwana asifiwe, ana hasara kubwa kwetu sana,
But the walking one, and he says, praise the Lord. There's so much great loss to him indeed.
kwa sababu anaongea.
Because he talks, yeah.
Yule aliye kule moja kule haongei, lakini huyu anayetembea huyu anaongea.
But that one in the mortuary doesn't talk. But this one who's walking, he talks also.
Bwana asifiwe.
He says, praise the Lord.
Jamani, mnaniona hivi, shida yangu ni hii na shida yangu ni hii na shida yangu ni hii na shida yangu ni hii.
But yeah, you see me like this. This is my problem, and this is my problem. And this is my problem. This is my problem.
Anasema ukweli, hata mfanyeje unamsikitikia.
He's saying the very truth. Then what do you do? Just feel sorry for him.
Haya, unamuinua, unafikiri
Okay, you uplift him thinking that you have covered him, you finished.
umemfukia, umemaliza. Kesho ndio huyo amefufuka tena, asifiwe.
Tomorrow is resurrected again. He says, praise the Lord.
Naambia Bwana asifiwe sana.
You say, praise the Lord very much.
Haya, kumeanguka nini?
Then what's fallen, my dear?
Kuna amani.
You have peace?
Itoke wapi?
No, where from?
Kwa maiti kuna amani.
Is there any peace with a corpse?
Kuna maiti zingine zinaongea.
The certain talking corpses, just as I am now, you bury me.
Mimi hivi nilivyo basi mnizike hivi. Zingine haziongei, zinaongea kidogo.
Some don't talk, they talk a little bit.
Kwa hivyo mjue dunia hii kuna maiti zinazotembea.
Therefore, you should know that on this earth we have walking corpses.
Zina shida sana.
They have a real big problem indeed.
Mtoto wa watu huyo kesho akianza mashauri.
Then if she starts counseling that girl tomorrow,
Yaani mtu amevumilia.
if somebody who has persevered so much there, oh, may God help me to go through
Amevumilia jamani. Nini Mungu anisaidie nitoboe. Unaenda kutobolea kwa mtu ambaye alikufa kitambo.
and go through to somebody who died long time ago.
Lakini yuko hai tu, ndio alionao hapa dunia.
But he's just alive on this earth.
Lakini kwa kila tendo lifalo binadamu hapa hawezi.
But he cannot do anything that is useful to a human being here.
Na maiti aliye hai huyo unamjua ni nani?
And you know that corpse,
Ndio atukanaye babake au mamake kufa afe.
whoever insults his father or mother, let him die the death.
Atukanaye babake au mamake kufa.
Whoever insults his father or mother, let him die the death.
Mathayo ngapi? Ndio maiti huyo aliye anatembea.
That's the walking corpse.
Kwa kuwa Mungu alisema, mheshimu baba yako na mama yako, na amtukanaye baba yake au mama yake kufa na afe.
For God commanded, saying, Honour thy father and mother, and he that curseth father or mother, let him die death.
Maiti atembeaye.
That's a walking corpse.
Wamejaa makanisani, wamejaa ulimwengu huu.
There's so many in the churches, there's so many in this world.
Hawasaidiki.
They cannot be helped.
Utamsaidia nini?
How will you help him?
Useme leo ndo imemaliza mambo yake huyo.
And you say, today I have finished his affairs.
Kesho ndiye yeye anakupa gharama ambazo ziwezi.
He comes back tomorrow with very heavy cost for you too.
Ni mwana huyu anatoka wapi jamani?
I'm just saying, where is this child coming from?
Mwana huyu ndo.
This child.
Haya njoo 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 njoo. Unaweza ukamuuzia shamba, hata umjengee, hata umnunulie kila kitu.
Okay, come here. You can sell a farm for him. In fact, you can even build for him. You can buy everything for him.
Ni sawa, lakini wafanyia kazi nani?
It's all right. But whom are you working for?
Wewe mwenyewe tu masikini hujui.
When you're so poor and you don't know.
Mtu alitukana babake na mamake dunia.
This person insulted his father and mother on this earth.
Ni dhambi kubwa.
It's a great sin.
Yaani utukane hivi.
That means you cast all the way
Utukane aliyekubeba miezi 9 kuzaa.
until you curse that one who carried you for 9 months in her stomach and gave birth to you.
Hata umeona nchi hii, ulimwengu huu,
Now I've seen this earth, I've seen this world.
utakuwa mrembo kweli dunia hii, mvulana mzuri sana na elimu zako,
You'll be beautiful, right, on this earth. A very handsome young man, very highly educated.
Na sina kazi mpaka utakapotengeza ile neno.
But nothing to do. Until when you are made this thing,
Maiti unayetembea.
you are a walking corpse.
Uenda shule hata upite mitihani yote.
You go to school, you may even pass all your exams, all right?
Kwa sababu unatembea nao utapita mitihani kama watembeao.
Because you're working, you'll pass your examinations like those other people who are working also.
Hata utaandikwa kazi kama wanaoandikwa kazi.
In fact, you'll be employed like other people.
Hata utafanya biashara kama wanaofanya kazi
You can even do the business as the other businessman, yeah.
ya biashara. Hata utaolewa na uowe kama wanavyoolewa.
You may marry and be married like how some are married,
Lakini una mashaka ambayo hayana dawa, hayana mlango.
but you have so many problems without any remedy at all.
Afadhali aliyekufa kabisa yuko huko anangoja hiyo tarehe.
Then it will be better for that one who is completely dead, right in the mortuary, waiting for the dead to be buried.
Mimi naamini
And I believe
hawa watu mnao hata paka sasa hivi.
you have these people even at this time.
Wako huko nyumbani humo hawataki kuja kanisani.
They're in the houses who don't want to come to church.
Ni maiti zinazotembea hizo.
But they're walking corpses.
Zinahuzunisha na kusikitisha wazazi sana.
They cause sorrows and make the parents be very sad indeed.
Maana hata wewe mwenyewe unasema afadhali nilio ambao niliwazaa wakaaga dunia.
They'll keep on saying, it's better for those ones I get birth to and they died.
Haya, huyu ananifaa nini huyu?
Then what benefit is this one giving me?
Huyu ananifaa nini?
What benefit this one giving me?
Ananifaa nini? Hakusaidii chochote.
It doesn't help with anything at all.
Hana wazo lolote.
He has no idea at all.
Hata ana jambo la kuwa sasa afikirie ataokoka vipi,
He has something, all right, that he can think of. How will he be saved?
atapona vipi,
How will he be healed?
atabarikiwa vipi.
How will he be blessed?
Unamwazia wewe yeye mwenyewe hata
You're thinking for him, but no, not for himself.
ni kunywa chai na kuamuka tu na ukaheshimu babako na mamako,
Great effort and honored your father and mother.
naye atakalia hicho naye,
He'll sit on the very same chair also,
kuliko hawa ambao ni maiti wanaotembea.
other than these ones who are walking corpses.
Timotheo wa kwanza mlango wa kwanza
1 Timothy chapter 1,
12-13.
verse 12 and 13.
Nami namshukuru Kristo Yesu Bwana wetu, alinitia nguvu kwa sababu aliniona kuwa mwaminifu, akaniweka katika utumishi wake. Ingawa hapo kwanza nalikuwa mtukanaji, mwenye kuudhi watu, mwenye jeuri, lakini nalipata rehema kwa kuwa nalitenda hivyo kwa ujinga na kwa kutokuwa na imani.
And I thank Christ Jesus our Lord, who hath enabled me, for that he counted me faithful, putting me into the ministry, who was before a blasphemer and a persecutor and injurious, but I obtained mercy because I did it ignorantly in unbelief.
Huyo anayezungumza haya Paulo ndiye mtu wa kwanza wa elimu dunia hii.
This one who's saying these things, this was Paul. He's a very fast man who is very highly educated on this earth.
Katika wale wanafunzi wote,
Among all the disciples,
yeye alikuwa anaongoza mtu wa akili.
He was leading them with lots of understanding.
Leo najidharau, nilifanya hayo
Today he's despising himself, saying, I did those things because I was ignorant.
kwa ujinga. La kwanza hata alipelekwa kwa wanafunzi, sema huyu ndiye alitukana sana Yesu.
The first thing, in fact, it was taken to the disciples. They said, this is the one who insulted Jesus very much.
Ndio akasema, ndugu zangu, mimi ingawaje hapo kwanza sikuwa na akili,
That's why he said, my brethren, even though I didn't have any understanding before, I didn't have any understanding.
sikuwa na akili, ndio nikashiriki hili, nikashiriki hili.
Then I did this thing, and I partook with this thing.
Sasa unatengeza uhubiri.
Now you are mending this state of being a preacher.
Jamani, tumshukuru Mungu wa mwanzilishi.
Oh dear, let's be grateful to God the founder mother.
Mimi sijapata kuhubiri hilo neno kama unavyosikia saa hii.
I've not been able to preach that thing as you're hearing right at this moment.
Ni maombi ambayo mwanzilishi.
And the prayers of the founder mother here.
Hili ambalo nasema sasa hivi.
This one I'm saying right now.
Mashaka ya mtu
Anyone's problems, yeah,
aliye maiti atembeaye hayana dawa hii dunia, hayana.
who is a walking corpse. They don't have any remedy on this earth. Not at all.
Hayana mpaka atakapofahamu kweli yeye mwenyewe.
They don't have. Until when you start knowing the truth.
Maana si rahisi.
Because it's not easy.
Nikodemo alipoambiwa
When Nicodemus was told,
mpaka uzaliwe mara ya pili, akashangaa, mtu mzima mimi nilipo niingie tumboni?
you have to be born again, he was amazed. How can I, as an adult, get into the stomach again?
Akaambiwa hayo Kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, kilichozaliwa kwa roho ni roho.
And he was told those things. What was born by the flesh is flesh. Whichever was born by the Spirit is a spirit.
Kama ameambiwa ujumbe wa rohoni
Then was given a spiritual message.
ambao ndio unakwambia saa hii.
And this is the one I'm telling you at this moment.
Unauza makaa, unauza mboga gani, una vibanda vingi vya kila aina, ulale usiku kucha, ufanikiwi.
Selling charcoal, whatever vegetable you're selling. You have so many kiosks every time. You sleep all night. You don't prosper.
Umaiti inayotembea,
You're a walking corpse.
umaiti inayotembea.
You are a walking corpse.
Maana hata wale wanaokusaidia wanakusaidia na mwisho unawarukia.
Because those ones who help, they'll help you, but finally you will attack them.
Mimi nabaki hapa na njaa, hakuna mtu ananiangalia.
They're saying, I was remaining here hungry, nobody's taking care of me.
Ndiyo, kuangalia ni sawa, lakini nia ya leo hii
Okay, it's all right to take care of you. But present day world, yeah, even if the child you have educated, he has a family of his own,
hata kama ni mwana umemsomesha, ana familia yake, ana mipango yake,
he has his own plans,
hata kusaidia wewe na yeye pia.
he'll help. Will he help you and himself as well?
Ikiwa mama alitukana baba yake
If the mother insulted her father and her mother, okay,
na mama yake, hai watoto wake wako kazini, hawa watoto hawa wapumzike, ni simu tu, tena simu za mashaka kweli.
her children are employed. The children won't rest, just phone calls and phone calls talking over her problems.
Yaani mko kama hamkuzaliwa.
That means you become as if you're not born. You are not born.
Vipi?
How? Yeah?
Mwezi ni wangapi ho?
Which month is this now?
Mwanzo tangu uowe amekuwa huyo mkeo ni kama ndiye mama aliyekuzaa.
First of all, from the time you married, then your wife has become your mother now.
Labda hukutoka kwa tumbo yangu wewe mwana wewe.
Unless maybe you didn't come from my stomach then.
Wa jamani, ujue una mama maiti inayotembea jamani, na atubu huyu,
Oh dear. You know you have a mother who is a walking corpse, but she must repent then.
maana ina maneno.
Because she has so many things.
Ikiwa ile tu iliyo kaburini kabisa inasumbua watu,
If that one in the grave disturbs people,
ha? Inachinjiwa mang'ombe, watu wanatoka huko na huko.
so many cattle will be killed. People come from here and there.
Tuna ukumbusho wa babu yetu na baba yetu mdogo,
We have the remembrance of a father or maybe our uncle, and he passed away and is persecuting people.
na aliaga na anatesa watu, na anayetembea je,
How about that one who's walking?
anaingia kwa basi, anakuja Nairobi
He boards buses and comes to Nairobi.
kuja kulani watu,
Now where will he to come there and curse people?
na hata na suti zake mpya huko havai,
In fact, there's very new suits there which he won't wear.
anakuja na ile ambaye imechomoka chomoka masufi humo.
He comes with that one whose kapok is coming up from the shoulders.
Mama naye anakuja na ile rinda ambayo analimia.
And the mother comes with that dress that she goes to the farm with.
Hodi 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 hodi, tumekuja.
And the both of them start knocking.
Ndio mnaingia hivi
What? That's how you're coming in?
na vikapu vilivyokaa moshini muda mrefu.
With very smoky baskets which have been smoking there for a long time.
Maiti inayotembea ikijua ikifika huko itakuja na vipya.
This is a walking corpse, knowing that after arriving there, he'll come back with so many things.
Hati ni hekima hiyo.
They've been helped, but they have died in that manner.
Wamesaidiwa hata wamekufa hivyo hivyo, hakuna aliyoko. Ndio hii
This is the thing.
wewe umerudi nyuma tena, ukarudi nyuma tena, ukanena mengi tena, umeshiriki mengi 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 huko hapo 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 kwa mwezi mmoja tu
You backslidden now, and you backslid again, and you spoke so many things, and you partaken in so many things indeed. Right there, within 1 month, yeah,
umeingia kwa hawa na hawa na hawa na hawa.
you've gone to these people and those ones, those other people.
Missionary alikuwa akisema hata bata mwenyewe
Missionary used to say, even the dark itself,
ukimshika hivi
if you hold it like this,
unamwona, ukimwangusha anafanya,
and if you drop it, they start clapping its wings, thinking that you have defiled it.
anaona umemtia uchafu. Sasa wewe umeshiriki hapo nje jamani,
But you partook with so many things outside there, and you've come to brethren.
wewe umekuja kwa wandugu, useme mimi niko na nyinyi jamani, nijing'ung'ute, nina hali ambayo si nzuri,
You better say, I'm with you, all right, but I should check myself because I'm in a bad condition.
si nzuri.
It's not good.
Kwani kazi inaenda wapi? Siko tu,
Where's the work going to? It's there, isn't it?
nitafanya kazi ya Mungu.
Okay, you'll do the work of God, all right.
Kwa Mungu ndiye aliniita na shetani ameniharibu.
If it's God who called me, the devil just destroyed me.
Niko na nyinyi mpaka wandugu, mtanijenga.
No, I'll remain with you until when you edify me, my brethren.
Hilo huna, unataka uingizwe kazini, usipoingizwa kazini fujo umeanza.
You don't have that thing, you want to be put in the job without that.
Oh, watu wanipendi.
Or these people don't love me.
Paulo anasema mimi nashukuru Mungu.
Paul says, I'm so thankful to God.
Nashukuru Mungu.
I'm so thankful to God.
Mungu aliniona mwaminifu.
God sees me very faithful.
Aliniona mwaminifu.
He saw me to be very faithful.
Akaniweka kwa utumishi wake.
And he put me into his ministry.
Nashukuru hilo tu.
I'm so thankful for that.
Ingawa japo kwanza sikufahamu tu.
Even though at the beginning I was no good to anybody.
Sisemi mimi nimefahamu tu mimi.
I don't say I was of benefit to anyone. No.
Nikisema hivyo hata watanipiga.
If I say that, they'll start beating me.
Mimi sikufahamu tu.
But I wasn't of any benefit to anyone.
Nilikuwa mtukanaji mimi sana sana.
I was a blasphemer, very much so.
Nikutukane tena nishike kazi ya kukuudhi tena.
I would insult you and start annoying you again.
Hayo nimetumiwa na mashetani, nilikuwa mjinga.
I was used by the devils while I was ignorant to do those things.
Mtu kama huyu ndiye Miracle Revival Fellowship huyu.
And such a man is a good member of Miracle Revival Fellowship.
Atasaidia watu sana.
He'll help so many people indeed.
Tena ataokoa ndugu zake.
And he'll save very many of his brethren.
Lakini asiye na hilo, hata mkampaka mafuta ni bure.
But one without that, even if you anoint him, that will be useless.
Ni bure tena sana.
It's so useless indeed.
Nimesoma Mathayo ili tumalize.
Have you read the book of Matthew for us to finish up?
Kwa kuwa Mungu alisema, mheshimu baba yako na mama yako, na amtukanaye baba yake au mama yake kufa na afe.
For God commanded, saying, Honour thy father and mother, and he that curseth father or mother, let him die the death.
Sasa hilo si la mtu.
Now that's for no man.
Missionary alifunua siri hiyo sana.
This secret was revealed to missionary very much.
Akatuambia hayo maneno si ya baba.
He told us those things. It's not for the father.
Usiachukue kusema nenda kwa baba akakuombea,
Don't take them and say, I'm going to my father to pray for me.
kwa mama akakuombea.
Or maybe to your mother to pray for you.
Mungu ndiye alisema.
It's God who said.
Oh.
Yep.
Mungu ndiye alisema.
Okay, it's God who said it.
Ndiye yule mwana mpotevu akasema naenda
That's what the prodigal son said, I'm going
nikamwambie baba nilikosa kwa Mungu.
to tell my father I transgressed before God.
Uona mwendea nilikosa kwako.
And you go to him saying, I transgressed before you.
Hata yeye naye alitukana babake.
He also insulted his father.
Akusaidie nini?
Now what help will he give you?
Ndio ukitoka huko ndio wembe wenyewe walana.
So when you get out of there, you are a little very sharp blade of curse.
Una mbele una nyuma.
When you are completely destitute, because you went to repent, okay, but wrongly.
Maana ulienda kutubu kombo. Ukweli ni ulenge ulipotukana huyo baba, ukatukana huyo mama.
The truth is, you got to aim. When I insulted his father and I insulted his mother, why did I insult them?
Ulimtukana kwa nini? Hata kama hana chochote, si wa kutukana.
I mean, if he had nothing, he was not one to be insulted.
Mimi nilikuwa siyajui hayo.
I didn't know those things.
Nikaona jirani yangu hapo
I had my neighbor there.
anatukanana na mama yake kabisa.
He was always insulting his mother.
Tena hizo sehemu zisizotajwa huyo mwana anazitaja.
And those areas which should not be mentioned, the child was mentioning them. What?
Na mama naye anataja naye.
And the mother would also mention them.
Alianza kufa huyo mwana huyo.
The child died fast.
Na kabila hajafa jamani,
And before he died here,
si msaada huyo mama ndiye apataye posho kulisha huyo.
he was not of any help, but the mother used to get the food to give to this child,
Kulisha huyo mwana na mkewe
feeding the child and his wife and his children and their children.
na watoto wake. Ulishe mwanao aoe, umulishe na wajukuu pia.
You feed your child, and then he marries. You feed also with the grandchildren.
Usomeshe mwanao uje usomeshe na wajukuu pia.
You educate your child, and then come to educate the grandchildren as well.
Maiti zilizo hai.
These were living corpses.
Shida hizo ziko manyumbani mpaka kesho.
Those problems are in houses even tomorrow.
Ziko manyumbani mpaka kesho.
They are in houses even tomorrow.
Yaani hakuna kupumzika.
Meaning there's no rest.
Ndio Yesu akasema njooni kwangu nyinyi msumbukao na wenye kulemewa na mizigo.
That's why Jesus said, come to me, you who suffer and you who are burdened, heavily burdened.
Nilitangaza kulima.
I announced about cultivating here.
Haya watu wakalima.
Okay, people cultivated.
Wakilima wandugu na wadada wanakuja kuniuliza mapeni ya kulimia kwekwe.
When brothers and sisters cultivate, they come to ask me for money to go and do their weeding.
Nikajua ni kisasi hiki.
Then I knew this is vengeance.
Si wewe ndio ulisema tulime?
But it's you who told us to go and cultivate.
Ala, tuletee tupe mapeni ya kwekwe.
Okay, give us money for the weeds.
Nikiwa ninayo mimi nakupa.
But I used to give them when I had it.
Nakupa ukalimie lengo langu.
I go and weed and weed there,
Upate mahindi kesho ule na wanao, usinisumbue.
that we may get maize for you to eat with your children tomorrow. Not to disturb me.
Ule na wanao usinisumbue.
You eat the maize with your children without disturbing me.
Ukibarikiwa kuko, maiti aliye hai hafugi.
Once you're blessed with chicken, the living corpse won't take care of that hen.
Anafanya sherehe na mchele na watoto wake wanakula.
He'll buy rice and do a ceremony with his children and eat the whole thing up.
Akibarikiwa kamboze ni mboga.
When he's blessed by a God, it's really for him.
Hana chochote cha kusema ana kesho.
He has nothing of the future at all.
Maiti iliyo hai hana cha kesho.
This is the living corpse. He has nothing of tomorrow.
Mwanzo akakuona umepata pesa kidogo,
And if he sees you having got some little money,
anafikiria unaiwekea nini?
now he thinks, why are you saving that money for?
Unaiwekea nini?
Why would you keep it?
Hata mpe kazi asiibe,
That give him a job not for him to steal.
umpe mahali pa pesa asiibe.
You keep him a place of money that he doesn't steal.
Anasema milele mimi sitaandikwa kazi.
He'll say, I won't be employed at all.
Maiti iliyo hai.
This is a moving or living corpse.
Sasa nisipoiba, nisipochukua kadonge nikaweka, ni hesabu tu nakupelekea wakubwa, tukupelekea wakubwa, tukupelekea.
If I don't steal, and if I don't take anything from here to save, I just make the count, I give to the corpse.
Maiti iliyo hai haifanyi kazi hiyo.
The living corpse doesn't do that work.
Kule kuiba ndio kazi.
Stealing is the work.
Ndio kazi.
That's the work.
Dunia leo mtu mzuilie asifanye kitu chochote cha kuweka hapa.
Present day, for you to prohibit that he should get nothing to keep in his pocket.
Hawezi kazi hiyo, si kazi.
I cannot do that work. That's not any work at all.
Kazi ni simama hapo na ufanye useme lugha nzuri.
The work is you stand here and talk nicely.
Na mchana, hiyo ndio kazi. Bila hiyo maiti iliyo hai haifanyi.
Day and night, that's the work they do. Without that, the living corpse doesn't do anything.
Haifanyi.
It doesn't do it.
Utaota ndoto mbaya kweli kweli
You'll have very bad dreams.
za kuimba nyimbo ya kwenu
You sing your native songs
mpaka utakapotubu uisaidie hii maiti iliyo hai.
until when you repent to help such a corpse.
Ile iliyozikwa kabisa haisaidiki, na hii inayotembea nayo haisaidiki mpaka atakaposema kama Zakayo,
That was completely buried. Doesn't help anybody. And the working one also cannot be helped. Until when he says, like Zacchaeus, half of my wealth I'll give to the poor.
nusu ya mali yangu nawapa masikini, na ikiwa kuna mtu nimemnyang'anya mimi
And if there's anyone I robbed,
namregeshea mara 4.
I'll refund to him 4 times.
Haya, huyu ameokoka, huyu anaweza kutia amani Kenya yetu.
Now this one is now saved. He can put peace into our Kenya here.
Huyu
This one.
wokovu huko kwake nyumbani.
Salvation is in his house.
Je, ndugu zanguni, tukaenda kumuomba Bwana Yesu Jumapili ya leo hii,
Now, my brethren, when we go to pray to the Lord Jesus this Sunday here,
tumalize na Tito 3:14.
let's finish up with the book of Titus, chapter 3, verse 14.
Heshima, umheshimu Bwana na mali yako,
Honor. You honor the Lord with your wealth,
mali yako ambayo Mungu amekupa.
the wealth that God has given you,
Kuna baraka na kuna mali.
the blessings, and there's wealth.
Pengine wewe unatubariki, lakini ile mali unakula mwenyewe.
Maybe you're blessing us, but you're eating the wealth yourself.
Unakula mali yako wewe mwenyewe.
You're eating your own wealth.
Unasema mimi si mjinga mimi.
And you say, I'm not a fool.
Nitoe mali yangu niwape watu wakuokoka hao.
If I give my wealth out to these same people,
Una lazima uitoe.
you have to give it out.
Tusomee ndugu.
Pray for us, brother.
Watu wetu nao wajifunze kudumu katika matendo mema kwa matumizi yaliyo lazima, ili wasiwe hawana matunda.
And let ours also learn to maintain good works for necessary uses, that they be not unfruitful.
Hawa maiti walio hai, neno hili lazima hawataki.
Now, the living corpses, they don't have this necessary use. They don't want it.
Hata tu kusema Mungu wa mama mwanzilishi, Mungu wa mama.
When you say God of the founder mother, God of the founder mother,
Yaani kuna lazima useme Mungu wa mwanzilishi ndio uwe miracle.
that means you're forced to say God the founder mother before you become a miracle member.
Basi sitasema.
Then I won't say it.
Ndicho lazima.
Anything that is forced to do, that you have to, yeah?
Lazima.
Mtu ambaye si wetu utamwona hapo kwa matumizi hapo ya lazima, ya lazima, ya lazima, ya lazima.
One who is not ours, you'll see him there in the uses, the necessary ones. The must. It's a must. It's a must.
Kuna wamama tu wanatoka kwa maporini,
There's so many ladies coming from the bushes around there.
wanajua Jumapili kama hii
And they know such a Sunday,
kuna sadaka, kuna zaka, kuna mhubiri, kuna mwanzilishi, kuna Magideoni.
there's alms, there's tithe, there's the preacher, there's the founder, Mama Gideon.
Wameweka moyoni, wameweka moyoni, wameweka moyoni.
They put that in their hearts already.
Kuna ukuta, wameweka moyoni.
There's a wall, they've already put that in their hearts.
Hata si lazima uambie, ni jikoni, wanalazimika, unasema ndio uzima wetu.
You don't have to tell them. In the kitchen, they're forced to say this is our livelihood.
Hata naweza kuacha hata watoto wake.
They can even leave their children.
Sema maamuri hamtapata leo.
They say they won't get any, you won't get any dumplings today.
Hii leo ni Jumapili.
This is for the church.
Nina bajeti ya kutolea Mungu.
Our budget we're giving up to God. You have covered him, you finished.
Anaweka bajeti. Ndio huyo amefufuka.
He has that budget.
Wewe yeye asena lazima.
But one who doesn't have that must with him.
Hiyo hiyo Jumapili hata ameenda kuchenji hiyo sadaka na kula mkate.
This very Sunday, he'll go and reduce that alms and eat bread out of it.
Hata chai tupu inamchoma.
That he says, tea without bread will burn him.
Mtu asina lazima huyu.
One who doesn't find it necessary.
Ni hatari.
He's very dangerous.
Ni maiti iliyo hai.
He's a living corpse.
Habariki mtu, hainui kanisa, hana umoja na wenzake.
He doesn't bless anyone. He doesn't uplift the church. Has no unity with others.
Ni ndugu na dada yuko humu tu.
Just the brother and sister who are just here,
Maiti ambayo iko hai inatembea.
a living and walking corpse.
Maiti itembeayo.
A walking corpse.
Mtu aliyetukana babake na mamake ni mdogo huyo katika ulimwengu.
One who insulted his father and his mother. Is that person so small in this world?
Unamchezea.
You play around with him?
Wewe kwake ni nani?
Who are you to him?
Hata akusikize, hata akutii, hata akubali yako.
For him to listen to you, for him to obey you, for him to accept your affairs.
Ni mwanao, ni mkeo, ni babuyo.
Maybe your child, maybe your wife, could be your grandfather.
Watu waliovuka hiyo dhambi hiyo, waliokanyaga moto huo, ni hatari katika ulimwengu mzima.
People who crossed from that sin, who stepped in that fire, are very dangerous in the whole world.
Hata bunduki haogopi,
That they don't fear even a gun,
hata kuna mabomu haogopi.
that they are bombs. He doesn't fear those things.
Ye mtu alikufa kitambo tena anatembea.
Somebody who died a long time ago but is only walking,
Mwasumbuka huko kwa majumbani, kazi, kila mahala,
you're suffering in your homes, in your jobs, and everywhere,
kazi za lazima hamutaki.
because you don't want the necessary works.
Utamsikia mtu mwenyewe unazungumza, kwani ni lazima?
You hear one talking. Is it a must? Yeah?
Yesu akaja kwa Yohana akasema, nimekuja unibatize.
Jesus came to John. He told him, I've come so that you may baptize me.
Yohana akasema a.
John said, no, no, no. No, no.
Akaambiwa hapana,
He was told, no,
ni lazima unibatize.
you have to baptize me.
Tunatimiza ile haki Biblia imeandikwa.
We are fulfilling the righteousness that the Bible has written there.
Mimi kweli ni Yesu mwenyewe, lakini siwezi kuingia majini nitaje jina la Baba na la Mwana,
It's true that I'm Jesus, all right, but I cannot put myself into the water and mention the name of the Father and the Son.
ni mpaka mtu mwingine,
Yeah, I have to have another person.
na ni wewe Yohana.
And this is you, John.
Mtu ambaye atafaa atakusaidia kesho.
One who will be of benefit. He'll help you in future.
We ndugu na dada, unakuja kwa lile lako,
Your brother and sister, come to whatever you have.
ni lazima uokoke, lazima utubu dhambi.
You have to be saved. You must repent your sins.
Ungameni dhambi zenu nyinyi kwa nyinyi na kuombeana mpate amani. Ni lazima
Confess your sins to one another and pray for each other. That's a must.
wewe unaenda Mungu kwa Mungu moja kwa moja.
And you go straight to God.
Lazima hii matumizi ya lazima hii unayaruka,
But this must here, in this necessity, you are skipping them.
upati mpaka utakaporudi kwa lazima hii.
You won't get them until you come back to these necessary uses.
Amen.
Amen.
Sijui mzee mzungu huyu alikuwa
You know Mzee Mzungu here?
alitaka kuzaa, akaambiwa kuna matumizi ya lazima.
He wanted to get a child. He was told their necessary uses.
Ni yapi?
Which are they?
Ni uimbe mimi mzungu sina mbegu za uzazi.
You got to sing that Mzungu, I don't have any seeds for giving birth.
Akaimba yeye kwaya yake hiyo mpaka peke yake.
He sang his choir alone.
Yeye ndiye bezi, yeye ndiye sijui ya kwanza.
Was ringing the bars, was singing the bars, was singing the first voice.
Sauti zote ni yeye mwenyewe.
He was singing all the voices himself.
Yeye ndiye anaanza tu, 1, 2, 3, tuanze.
It was him to say, 1, 2, 3, let's start. Then he sings the verse along because he wanted it.
Peke yake sanataka. Akaimba ndo akazaa watoto wenye majichwa makubwa na
He sang and got children with very big heads.
matumizi ya lazima.
The necessary uses.
Lugo naye akamwambia dada kwake,
Lugo told his wife,
wewe uko humu hutaki lazima eh?
you in here, you don't want any necessity.
Kwani wadakushala si Mulungu mwenye zahenza.
But giving birth is with God's own will.
Oh, Mulungu mwenye zahenza alipenda kitambo na akatubariki, muoane, mzane, mjaze nchi.
I see. If God wills, okay, He willed a long time ago, and He blessed us. You marry and give birth and fill the land.
Wewe wapinga hilo kwa nini?
Why are you opposing that one?
Nakupa miezi 6 peke yake,
I give you only 6 months.
nisikie mtoto analia huko.
I want to hear a child crying in here.
Asipolia haya uende kwenu.
Without that, okay, you go to your home.
Naye anaambiwa hivyo ni mzungu, ni mwalimu,
And that one who saw that is a teacher, in fact.
ni mtu na elimu yake, ni mtu na mishahara yake.
She's a very highly educated lady, and she has her own salary.
Pamoja na hiyo kuna lazima utii hili.
Together with that, you have to obey this thing, showing that you don't love me, showing that you don't recognize me, you show that you are despising me.
Waonyesha unipendi, waonyesha unitambui, inaonyesha unanidharau, ndio upate kitu hapa kwangu.
That's why you don't get anything from my place.
Kuna mengi hapo alitengeneza mama wa watu huyu.
There's so many things there. Okay, that lady had to amend all those things.
Leo ni mtu na familia yake.
Today she has a very big family there.
Amen.
Amen.
Watu walitukana baba yao, walitukana mama zao huko Kaloleni huko.
The people insulted their fathers. They insulted their mothers at Kaloleni.
Walikuwa hawana haja na wazazi wao, wamewaelimisha, waliacha kulewa wakaelimisha wao,
They didn't need their parents. They had educated them. Yeah. They stopped drinking and educated them instead.
wakaacha kupima suti wakaelimisha wao.
And they stopped measuring their suits and educated them.
Pamoja na elimu zao ni wajeuri wajeuri humu mpaka manyumbani humu.
Together with their knowledge, they're so good everywhere, even in houses.
Ngoja uende kwa Marwa basi,
You go to Marwa now,
tena aje bila shati na lolote akuje,
and it would come without a shirt and anything at all.
ili ujue mimi ni maiti nitembeaye.
So they may know that I'm a walking corpse.
Ndio nimeenda kwa maiti nyingine inayotembea.
That's why I've gone to another corpse that walks.
Usimwote huyo,
Don't point at this one,
kumbe na wewe maiti unayetembea.
and yet you're also a walking corpse.
Tangu uolewe na huyo mume ulienda na mavazi ya harusi, hata leo ni hayo hayo.
From the time you got married to that man, you went with a wedding dress, you still have the same thing even today.
Kashiti ka harusi ni hako hako.
And that sheet you had on the wedding day, you still have that one.
Kama ulienda na kasanduku gani, ulienda na kaboksi, mpaka leo ni kako hako hako.
Whatever suitcase you went with, the same thing still that you have even now.
Acha ni kusema ni ndugu huyu, ni dada huyu, umaiti iliyotembea.
Now stop saying this one is a sister or this one is a brother. This is a walking corpse.
Wa
Yeah.
huko kwangu niliulizwa, mama watoto anaitwa nani?
I was asked at my place, what's the name of your wife?
Nikamwambia hebu ngoja tu.
I said, just wait a little bit. I had to wake her up.
Kuna nini wewe?
What's wrong with you?
Kuna watu wamekuja hapo nje.
I said, the people have come outside there.
Unataka nini?
What do they want?
Si ni leo na ndiko kuna hesabu ya watu.
But we have population census today.
Sasa wanataka jina lako.
So what? They want your name.
Kwani wewe hujui jina langu?
Don't you know my name?
Sijui.
I don't know it.
Maiti inayotembea tena inahubiri.
A walking corpse and a preaching one too.
Ni mashaka makubwa ndugu zanguni.
It's really very great problems that dear brethren.
Sana.
Very much so.
Sana.
Very much.
Eh?
Yep.
Haina nyumba, haina chochote.
Has no house. Has nothing.
Hata kamtakia nini huyu mtu huyu?
Whatever you want this person to have, he won't get it.
Hapati. Hapati.
He doesn't get it.
Mwanzo hata unahubiri hivi, yeye haelewi.
First of all, while we preach like that, he doesn't understand.
Unafundisha hivi, yeye haelewi.
We're teaching like this, but he doesn't understand.
Anaelewa, ataelewa vipi na mtu amekufa huyu?
How will he understand and this man is dead?
Ni mpaka atakapoamini.
Until when he believes, I see
Oh, pale ulipotukana
where you insulted,
mimi nilikufa.
I must have died there.
Mungu akujalie kufahamu mimi nilikufa.
May God enable you to know that you are dead.
Mbona mimi na maisha haya?
Then why do I have this life?
Unaendea mitihani, siku ile ya mitihani zile hesabu zote ulizofundishwa, una vitabu vingi mlima hivi, hata ukakesha hakuna hata kinachokuja huko.
Okay, you're going towards the examinations. On the examination day, all the mathematics were taught. You have a big heap of books. Even if you stay all night, there's nothing that stays in your brains.
Hakuna.
Nothing.
We ni kufeli kwenda kila mwaka, ni kufeli kwenda kila mwaka, ni kufeli kwenda kila mwaka, ni kuanguka kwenda.
Just keep on failing every year. You keep failing. You fail every year
Maana umaiti inayotembea, elimu gani itaingia hapo ndani?
because you're a walking corpse. And then what knowledge you'll ever get inside your head?
Ndio yule mwana, yule baba, yule mwana mpotevu akasema, mwanangu huyo alikuwa amekufa na sasa amefufuka.
That's why the child, the father of the prodigal son, said, that son of mine was dead, but now he has resurrected.
Amefufuka maana na maneno anasema
He's resurrected because there's a certain word is that I'll go.
nitaenda. Mtu aliyefufuka huyu atembeaye, maiti atembeaye huyu.
One who resurrects this walking corpse, now if he has resurrected,
Sasa kiwa amefufuka, ana maneno anatamka, nitaenda.
the certain words he'll utter, I will go.
Ana miguu sasa, nitaenda.
He has legs to say, now I'll go.
Nikamwambie baba, hata si kwako peke yake.
And tell my father, not only to you, no,
Mimi nilikoseka kwa Mungu, ndio nikaja hapa kwako.
I transgressed before God. That's when I came to you here.
Naomba msamaha.
I'm asking for forgiveness.
Tena hata kama nikuhubiri usinipe.
And even if it means right preaching, it's not me.
Kama ni kazi, kuna kazi ya ofisini hapo usinipe.
If you have any work in the office, it's not me.
Mimi
Mine is.
kama kule kwangu niweke na kina Maso nichunge ng'ombe.
Or even if it's like that place of mine, keep me together with Matso to go tend the cattle.
Nichunge ng'ombe na kina Maso huko.
I tend cattle with Matso there,
Nidungwe na miba hata mimi.
that I may also be pricked by thorns, that I may stay there
Nikae huko mpaka utakaponiona mimi ni mwana.
until when you will find me to be a child.
Maana saa hii
Because at this time, no. I
nina mengi ya kuonyesha mimi ni maiti.
have so many things to show that I'm still a corpse.
Tena sana.
Very much so.
Na ndivyo mlivyo wengine hapo, maiti mbele za Mungu.
And that's how some of you are, your corpses before God.
Mnachosha sana.
You're really tiring others.
Hata ukawekwa wapi utafanya yale tu.
Wherever you are kept, you'll do those things.
Hata ukaonywa nini utafanya yale tu.
Whatever you want, you do the very same things.
Hata ukaombewa vipi utafanya yale tu.
However hard you prayed for, you'll still do the same things.
Ulimtukanaje huyo mama jamani?
How did you insult your mother, dear?
Ulimtukana kama ni mwanao?
Did you insult her like your child?
Ulimbeba wewe?
That you carried her? Oh, how did you do it?
Kwa hivyo kuna dhambi hii inaitwa dhambi ya laana,
Therefore, there's this sin, this one, which is called the sin of curse,
tena ya wino ule mwekundu ule ule
which in fact was they wrote using the red ink,
ambayo Isaya alisema ni lazima usafishwe, usemezane.
which Isaiah said you must be cleansed and you must discuss it, you must reason out,
Usemezane, maana hakuna mtu atakaye kuweka kwa kazi yake.
because there's none who will keep you anywhere in his job.
Hata ukafungua kazi yako watu watashangaa,
Even if you start your job, people will be amazed.
hii maiti inayotembea nayo imefungua kazi.
So this walking corpse has also started some work here.
Imefungua kazi gani hapa?
What work have you started here?
Hakuna kazi itakuwa, hakuna maendeleo itakuwa kwako mpaka utakapokuja kwa nyayo za wenzako.
There's nothing that will be here. There won't be any progresses with you until when you come to the footsteps of other people.
Utengeneze nyayo za wenzako kama wenzako walivyotengeneza.
To amend your footsteps as others also amended theirs.
Kazi za lazima
The necessary works, we've started them.
tumezianza, na neno ni hili, neno ni hili.
And this is the thing here. This is the thing here.
Maiti anayetembea hawezi kukusaidia,
A walking corpse will never be able to help you.
hawezi kukusaidia.
He won't help you.
Ni wewe, akivaa ni wewe, akila ni wewe, akinywa ni wewe,
It's you. If he wears, it's you. If he eats, it's you. If he drinks, it is you.
kila wakati, lolote lile.
Every time. Whatever it may be.
Na hata akabarikiwa kazi, umemwombea neema ya Mungu, umempa kazi tena, hata kwa msaada kwa boma yake, kwa mama yake, kwa kanisa.
And even if he's blessed with a job, you blessed, prayed for him, the blessings of God have given him a job, and he won't offer any help to his homestead or his mother or to the church.
Maiti anayetembea na kula mwenyewe.
A walking corpse will eat everything on himself, for himself.
Yule aliyekufa kabisa, ng'ombe inachinjwa, awekewe pale, anadai, na suti zivikwe na zivaliwe na wengine.
The one who's completely dead, the cattle will be slaughtered and will be kept there. He'll demand it, and the suits will be worn by other people.
Ni watu wanaotabisha dunia hii.
These are people who cause troubles on this earth.
Na Mungu akikujalia wewe maiti inayotembea,
And if God enables you, you, the walking corpse,
hata sadaka huna, Lakini kula unakula.
We don't have even ounce, but you keep on eating, all right?
Kula unakula.
You can eat, okay?
Unakula kula humu humu.
You eat everywhere around here.
Ndio juzi kawaambia Isaya anasema
That's what I told you the other day that Isaiah says, 60 verse 11.
60:11, milango yako itakuwa wazi.
Your gates will be open.
Milango yako itakuwa wazi.
Your gates will be opened.
Haitafungwa mchana wala usiku.
Don't be shut at night or during the day.
Haitafungwa mchana wala usiku.
They'll never be closed at night or during the day.
Haya, kuna wengine hawana milango, wanakula milango ya wenzao.
But there's some who don't have any gates. They eat from other people's gates.
Ukimwona yuko vizuri, ni mlango wa mwingine, si wake.
When you see him very well, it's some other person's door, not his.
Si wake.
It's not his.
Si wake.
Not his.
Si mwisho utaenda kuuza mwili.
Finally, you can sell your body, whether your sister, very well indeed,
Udada mzuri sana, mke wa mtu, mtoto wa mtu,
somebody's wife, somebody's daughter.
hata mwanaume wanauza mili yao humu, wanashiba na milango ya watu.
Maybe you're a man. They do sell their bodies there, and they get satiated through other people's doors.
Wewe uteremke Makupa saa hii na huna sumuni hapo Mombasa hapa, huna sumuni, utasikia kila kitu, mchuzi wanukia,
You descend at Makupa this time, I don't have 50 cents. At Mombasa there, you don't have any 50 cents. You'll feel some sweet scent of some good soup.
umalize mwezi huko, umalize mwezi.
You want to finish a month there.
Kama huna jirani, huna mtu wa kwenu
If you don't have a relative there or a good neighbor in the town at this time,
hapo town saa hii, utakuja na maguu,
you'll come walking up here, whether you like it or not.
wapenda usipende. Bila hivyo ukikaa huko utaingia kazi ambayo haikuhusu,
Without that, if you stay there, you start doing some work which doesn't concern you.
ya lazima ya kuingia dhambini.
You'll have to do it by force because you will not be forced to do the good things.
Kuna lazima ya kutenda mema na kuna lazima ya kuingia dhambini.
And there's the force of getting you into sin.
Ili ubarikiwe, Mungu akuinue, kuna kazi za lazima.
For you to be blessed, that to God may uplift you, there's some necessary works.
Na unatuona tuko hapa
That's where you find us here.
tunafanya kazi za lazima,
We're doing those necessary works.
tupende tusipende, tunahubiri Injili.
Whether we like it or not, we're preaching the gospel.
Tuna uzima, tunahubiri. Hatuko wazima, tunahubiri,
If we are all right, we preach the gospel. If we are not all right, we still preach the gospel.
maana ni lazima tuhubiri.
Because we have to preach.
Amen.
Amen.
Ndio tumekesha pale mpaka saa 5.
So I've been there up to 11 o'clock.
Kazi ya lazima hapo.
That's the as necessary work we're doing.
Tunashukuru Mungu wa mwanzilishi ametuwezesha, sasa tunatarajia mengine.
I'm so grateful to the God of the founder mother has enabled us. Now we're expecting to do some other things.
Hiyo ni kazi ya lazima. Je, umeshiriki?
And that is the necessary work. Did you partake in it?
Jamii, mimi nawaomba Jumapili ya leo,
And I ask you, this Sunday,
maiti itembeayo,
the walking corpse,
ombe hata kama ni watoto wako
pray for, even if they are your children, they don't bring any help to you.
hawakuletee msaada, ulizaa maiti zinazotembea.
You get back to the walking corpses.
Wana kazi kubwa kubwa, hawawezi kukusaidia.
They have some very great works, but they cannot help you.
Hawawezi kukusaidia maana wana kazi kubwa.
They cannot help you because they have the good, big jobs. They'll help you
Wanakusaidia maana Mungu yu ndani yao, ametoa maiti ndani yao.
because God is in them. He has given out the corpse up from inside them.
Wanamheshimu Bwana na wanaheshimu baba na wanaheshimu mama.
They honor the Lord, and they honor the father, and they honor their mother.
Sasa utakula vitu vyote vya heshima, nyumba ya heshima,
Now you'll eat all those things through the honor. An honorable house,
kula kwa heshima, mavazi ya heshima.
eating honorably, and you wear very honorably.
Hata watu waseme huyu alizaa kweli,
And people say, this one surely gave birth.
ni heshima iko mjini.
It's great honor in the home.
Amen.
Amen.
Ndugu mmoja juzi ananiambia, nina mwanangu mimi sijui nifanyeje.
One brother told me the other day, I don't know what to do with my son.
Ameoa tena ameoa tena ameoa.
He married and married again and married again.
Sasa kazi hana.
Now he doesn't have a job.
Oh, mji una ng'ombe.
That the cattle has cattle, all right?
Hata kufungua ng'ombe enda kaifunge majanini ile hawezi.
But even taking one cow to the grass, he cannot do it.
Na ni mimi nimulishe na watu wake niwalishe.
And it's me that I feed him, and I feed his people as well.
Na kile ambacho nimekipata mimi nacho kukusaidia hawezi.
And he cannot even help whatever I get also.
Ni uchungu si uchungu, ni huzuni si huzuni hizo.
It's indeed bitterness, that one. It's indeed sorrows then.
Kwa hivyo tuna wakati mzuri ndugu zangu,
Therefore, we have a good time, my dear brethren, to be enabled to get a brother, to get an old man, to get a man of God who reminds you of such things
kujaliwa kupata ndugu, kupata mzee, kupata mtu wa Mungu akukumbushie maneno kama haya kwa faida yako wewe ya leo na familia yako hata Yesu aje.
for your benefit of today and your family in future until when Jesus will come back.
Amen.
Amen.
Kwa nini unaahidiwa mema mazuri kabisa na matokeo hakuna?
Then why is it that you promise good things, such very nice things indeed, and the results are not there?
Unaahidiwa mazuri na matokeo hakuna.
So many nice things are promised to you, and there are no results for that.
Matokeo haya ni wale waliokuja na kusema tulikosa mbele za Mungu na mbele za wazazi wetu.
And these results are for those people who came and said we transgressed before God and before our parents.
Ni haki yetu tuwe hivi, naye Mungu atusemee.
It's our right for us to be like this. Oh God, forgive us.
Utakuwa na Jumatatu na usiku mwema wa leo,
You'll have some very nice night this night,
na uone mambo yanafunguka kama haya yetu ya maji tuliyoyaombea, kumbe kutakuja wandugu malaika.
and find things being released. Like these things of the water that were prayed for, and yet angels would come here.
Amen.
Amen.
Ujumbe kama huu, wao walio nje
Such a message for those people who are outside.
watauza hata magari, hata na manyumba, hata na mashamba
They sell even the motor vehicles and houses and farms
na kila kitu,
and everything, so that
ili wawe wandugu wenye magala,
they become brethren with barns, who have barns.
wenye magala. Tupige magoti, tunyenyekee, tumsihi Bwana Yesu.
Let's kneel down, humble ourselves, and beseech the Lord Jesus.
We useme mmoja, ni mimi nimekufa jamani,
I do say I'm one of those who are dead, dear.
ni maiti ninayetembea, mbona na mashaka hivi?
I'm a walking corpse. Then why have I those problems?
Kumbe ni maiti ninayetembea.
So I'm a walking corpse.
Hata nimekunywa chai asubuhi, maiti mimi.
I drank tea in the morning, but I was a corpse still.
Mungu niokoe jamani, niwe dada niliye hai, niwe mhubiri niliye hai.
Oh, save me, oh God, that I may be a living sister, that I may be a living
Naye
curses.
babake mama
His father.
Mungu aliyaweka hapa hapa.
God recorded them in the Bible.
Sasa ni kuangalia
That means looking
yale maisha yako yalivyo, hayana njia,
how your life is without a way out,
hayana mlango.
no door.
Oh,
I see
mimi ni mtu niliyetukana sana.
I'm one who must have insulted my parents.
Yuko dada moja,
There's one sister.
mbona hiyo mbuji uko kama nilizaliwa mimi peke yangu,
Then why is it that it's as if I was born alone in this home?
kitokosha vyombo ni paka mimi, mboga ni paka mimi,
When I go to wash utensils, when they need to wash, was you must call me. If it is relish, you have to use me.
na tu wengi humu nyumbani, lakini baba au mama hatoki mdomoni mwangu.
There are so many of us in this house, but my father or mother, you always mentions me.
Yaani nimezaliwa mimi peke yangu mimi.
Now, does it mean I was born alone?
Unapewa kazi za lazima lazima humu nyumbani mwenu,
You're given such forced wax in your house.
utaenda kwa mtu naye ni lazima.
You'll go to somebody that will be a master as well,
Maji ya moto uyabandike ukamsugue mgongo huko nyuma ya nyumba huko.
that you warm the water and go and scrub his back at the back of the house.
Haya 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 haya, uyakuno.
Okay, do it this side also, you scrub him.
Haya kuno mbafuni nako.
Okay, how about the ribs also on the sides?
Haya kibiruni, haya.
Okay, at the waist, okay, you go ahead and do it.
What?
Si tuliokoka ndugu.
But we were saved, brother.
Usilete mambo ya miracle hapa.
Don't bring anything like of Miracle Church here.
Usilete mambo ya miracle.
Don't bring these miracle affairs here.
Na usiposugua mgongo wangu na kupeleka kwenu.
And if you don't scrub my backbone, I'll take you back to your home.
Na ukienda kwenu moto ni huo huo mmoja. Ni
And you go to your home, the same fire will be there.
then mimi hiyo mama naye anasema, mimi hata ya baba yako paka jana nilimsugua, wewe ndio.
And the mother says, even yesterday I scrubbed your father's back. What about you?
Haya, enda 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 enda, usilete maneno hapa.
Okay, go back, go back. Don't bring anything here. You go and scrub it.
Uko hapo paka uimbe kwaya uondoke.
You'll be there until you sing a choir before you go through.
Utaimba tu.
You just sing all the same.
Wote tuwe na umoja, utaimba huko.
You will sing the song, whether you like it or not,
Wapenda upende. Maana umaiti iliaga dunia itembeayo.
because you are a walking corpse.
Mtu aliaga dunia kitambo, lakini tuko na yeye hapa.
One who died long time ago, but we still have him here.
Mbona hana mwelekeo huyu?
Then why doesn't he have any direction then?
Hata ukampa kazi ya kufanya, kwa sababu umemwajiri yeye, kila mahala panafilisika, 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 panafilisika.
Even if you give him something to do, because you have employed him, every place will go bankrupt and be bankrupt and be bankrupt.
Anajua kazi, lakini kazi afanyayo
He knows the work, all right. But the work he does,
ni ya maiti atembeayo.
it's the job of a walking corpse.
Haina kufanikiwa jamani.
There'll be no prosperity there, my dear.
Siri ni kutubu.
The secret is repenting.
Siri ni kutubu.
The secret is to repent.
Njia ni kutubu na kugeuka upate yale Mungu atakayo hapa.
The way is to repent and change and follow what God wants here.
Wewe utakuwa umepona.
You'll have
Ya kufuata watu, fuata wewe, wewe maisha yako yanaishi vipi?
Now stop following people. See how your life is and how you live.
Ndugu uliye hai, maana ni Mungu anaitwa Mungu wa walio hai.
Are you alive, brother? Because it's God. It's called the God for the living.
Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Isaka.
God of Abraham, God of Isaac.
Mungu wa walio hai, si Mungu wa wafu.
It's God of the living, not God of the dead.
Ukiwa uko humu mufu mbele za Mungu hupati kitu.
If you are in here and you are dead before God, you must repent to become a brother and sister.
Mpaka utakapotubu uwe ndugu na dada. Haya, Mungu walio hai ataonekana kwako.
Okay, God of the living will come to your way.
Atajaza ghala zako, utaona kazi lazima nawe umo.
He'll fill your barns. You'll find you doing the necessary works also.
Huyu ni ndugu.
Okay, this is a brother
Maana naabudu Mungu, ni Mungu, Mungu ni Mungu wa walio hai.
who is worshiping God as the God of the living.
Amen.
Amen.
Naomba tusimame tufunge ibada yetu.
I ask to stand up that I may close the service.
Ndugu Mzungu, tufunge ibada.
Brother Mzungu, please close service for us with prayer.
Baba, nakushukuru tena Mungu wa mwanzilishi kwa ujumbe uliotupa Bwana ili kusudi kutufufua Bwana, na hakika Bwana tumejitambua na tumejiona Bwana hali tuliyoko nayo Bwana. Ndio posa Bwana umempa nguvu mtumishi wako Bwana na kunena na mioyo yetu Bwana, nasi tumekubali. Nina hakika Bwana umetufufua Bwana katika uzima wetu, umetufufua Bwana katika baraka zetu, umetufufua Bwana katika amani yetu Bwana. Na hakika Bwana Jumapili ya leo hii Bwana, e Mungu, ni Jumapili iliyofufua Bwana, nikiamini kanisa lako Bwana umelifufua kwa vile ambavyo Mungu hatuwezi Bwana, umetuwezesha Bwana ili kusudi tukaweze kulazimika kutimiza Bwana kila neno lililo lako. Asante Mungu wa mwanzilishi, nikiamini kwamba Bwana ni mapenzi yako ili kusudi Bwana kutufufua na kutupa uzima na amani katika maisha mwetu Bwana. Tazama watu wako Bwana uliwaleta Baba mchana wa leo, na hivi sasa Mungu unaenda kuwafumua e Mungu, na kuomba ukafumue kwa amani Mungu, na neno hili Bwana tukaweze kutafakari na kulitunza Bwana kuanzia wakati huu. Asante mchungaji mwema kutenda kutimiliza. Ni kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu tumeomba. Asante Bwana Yesu, asante Bwana. Asante.